Leo niseme hapa wazi kabisa, kama kuna kosa tunalifanya ni kuiita klabu yetu Dar es Salaam Young Africans. Hili ni kosa kubwa sana. Hakuna kitu kinachoitwa Dar es Salaam Young Africans. Klabu yetu inaitwa Young Africans Sports Club, sio Dar es Salaam Young Africans. Hili jina limeanzishwa tu na wazee wetu wale wanaopenda kujimilikisha, eh? Yaani kama Yanga hivi ni ya watu wa Dar es Salaam. Sio kweli. Yanga ni club iliyosajiliwa Ilala, lakini sio club ya watu wa Dar es Salaam. Narudia tena, ni club yenye usajili wa kisheria kwenye wilaya ya Ilala, lakini sio club inayomilikiwa na watu wa Dar es Salaam. Hii ni club ya wananchi. Tufute hili neno tena. Nimeona mpaka kuna watu wakubwa tu wana pronounce Dar es Salaam Young Africans. It's wrong. Hii inaitwa Young Africans Sports Club, kwa kifupi Yanga, sio Dar es Salaam Young Africans. Nini maana yake? Maana yake ownership ya hii club ni ya kwetu wote, sio ya watu wa Dar es Salaam. Nini maana yake nyingine? Ya kwamba mfumo ambao pia tumeutengeneza, kila tawi ambalo ni hai lina nafasi sawa na tawi lolote. Tawi likiwa hapa Taveta lina nafasi sawa na tawi lilokuwa makao makuu Dar es Salaam, hakuna tofauti. Sasa wasijimilikishe watu hii club kwamba watu sijui wa Dar es Salaam, hakuna. Hii ni club iliyosajiliwa Dar es Salaam Ilala, lakini sio ya watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, mnakuwa hapa Taveta, mna haki sawa na mtu yoyote aliyokuwa sehemu yoyote, as long as tawi hili limesajiliwa. Na katika mfumo wetu wa wanachama, watu watano wanatoka kwenye tawi ambalo limesajiliwa rasmi, si ndivyo? Hatujasema watu wa Dar es Salaam tawi lao litoe watu 20, hakuna. Watu watano watatoka kwenye kila tawi. Kwa hiyo tawi hata likiwa pale nje pale Jangwani, Twiga na Jangwani, si ndio? Litatoa watu watano, na tawi la Taveta ambalo liko Zanzibar litatoa watu watano. Tuondoe huu umilikishwaji, haipo, haipo kabisa. Kwa hiyo nawaomba wanachama wa hapa kupitia kwa viongozi, tusajili wanachama wetu, tusajili wanachama wetu wafike idadi ya wanachama 100 ambao wanachama hao watatupa nafasi ya tawi letu kusajiliwa na kuwa na ithibati, certificate of recognition. Likipata recognition litakuwa na wawakilishi watano kwenye mkutano mkuu, na maamuzi ya kumchagua rais, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji itakuwa ni sawa kwa matawi yote.